Hei waotaji! Karibu tena kwenye hadithi za Starlight ambapo wakati wa kulala huwa tukio la kusisimua. Usiku wa leo tunaingia kwenye ufalme wa matumbawe ambapo samaki nyota mdogo anayeitwa Shelly ana tatizo kubwa lenye kelele nyingi. Shelly alipenda kuchunguza mwamba, akicheka na clownfish na kucheza na mwani. Lakini kila usiku wakati wa kulala ulipofika, Shelly hakuweza kutulia. Kwa nini? Kwa sababu alikoroma. Koroma na vipovu vingeweza kutoka kwa mdomo wake mdogo wa waridi na kuwatisha farasi wa baharini wenye usingizi na pweza wanaoamka. Siku moja, Shelly alikutana na Coral Mtawa mwenye busara. "Natamani ningelala kama samaki wengine wa nyota," Shelly alipumua. Matumbawe, akiwa amemeta ganda lake, alisema, "Labda koroma zako hazikusudiwa kulala, Shelly. Labda zimekusudiwa kuota." Usiku ule, Shelly alifumba macho na kumruhusu kukoroma. Uhosh! Walimbeba kwenye mashua yenye mapovu kupitia majumba ya matumbawe iliyopita misitu ya jellyfish inayometa na mawimbi ya mwanga wa mwezi. Alikutana na papa wanaoimba, akicheza kujificha na kutafuta na pombo, na hata kufurahisha tumbo la nyangumi Grouchy kwa mapovu yake ya mkoromo. Shelly aliamka huku akicheka, moyo wake umejaa ndoto. Na nadhani nini? Nyota huyo mwingine hakujali kukoroma kwake tena. Walijiunga na matukio yake ya mashua yenye mapovu, wakicheka na papa na kuwafukuza jellyfish. Miamba ya matumbawe ikawa msururu wa mikoromo, kila mkoromo ukisuka ndoto mpya. Kwa hivyo, waotaji, wakati ujao unaposikia koroma, kumbuka Shelly mdogo. Huenda isiwe koroma, lakini safari ya siri kuelekea nchi ya ndoto. Sasa ingia sana, funga macho yako na acha ndoto zako zitimie. Ndoto tamu, kila mtu.